Mahakama ya Wilaya ya Ilala imemwachia huru mfanyabiashara Mohamed Kuluwa aliyekuwa akikabiliwa na shtaka la kutoa rushwa ya shilingi milioni 90 kwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi kwa sababu ushahidi wa mashtaka haujajitosheleza. Pia mahakama hiyo imeamuru fedha zake ambazo ni milioni 90 anazodaiwa kutaka kutoa rushwa arudishiwe. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Kuluwa ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Kilwa Steel Group Company Limited na Kilwa Free Processing Zone ameachiwa huru na hakimu mkazi wa mahakama Ilala Samuel Obasi. Awali katika hukumu hiyo, hakimu Obasi amesema katika sheria ya rushwa, ili mtu atiwe hatiani ni lazima vitu viwili vithibitike, ikiwemo nia ovu ya kutoa fedha pamoja na kutoa fedha hizo ili aachiwe jambo fulani. Katika kesi hiyo ambayo Kuluwa alikuwa akitetewa na wakili Imani Madega, hakimu Obasi amesema ushahidi wa mashtaka ya watu watano na vielelezo 7 vilikuwa vya hisia. Amesema ukiondoa mashahidi wote, ushahidi wa msingi ni wa mlalamikaji mwenyewe ambapo lazima uchukuliwe kwa tahadhari. Hakimu Obasi amesema mlalamikaji alieleza mahakama kuwa hati za Kuluwa zimepatikana kihalali, hivyo anakiri zilitolewa kihalali. Pia msiri wake alimwambia mshtakiwa atamletea dola 50,000 ila zilizokamatwa ni dola 40,000, hivyo mahakama ina mashaka. Pia amesema kielelezo cha CD kina mashaka kwa sababu kina mapungufu, ambapo ukisikiliza mwanzo hadi mwisho wa CD hakuna kauli ambayo ameitoa mshtakiwa akisema anatoa dola 40,000. Katika kesi hiyo, Kuluwa anadaiwa kuwa Julai 16 ya mwaka huu kati ya saa 6 na saa 8 mchana, akiwa mkurugenzi wa kampuni hizo mbili alitoa rushwa dola za Marekani 40,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 90 kwa Waziri Lukuvi. Mshtakiwa anadaiwa kutoa fedha hizo kwa lengo la kwamba asiwasilishe hati ya umiliki wa kiwanja namba 57 Block B Kikongo na D Disunyura ilichopo eneo la viwanda lililopo Kibaha mkoani Pwani.